Kipindi. Lazima unatamani kuendelea kumsikiliza. Lazima unahisi maisha yako yamebadilika. Tafsiri yake, madhabahu hii ya Sauti ya Uponyaji ndio imebeba majibu kwa ajili ya maisha yako. Hiyo ndio tafsiri ndogo kubwa, sio ndogo kubwa. Kwa hiyo hii ndio tafsiri kubwa kwamba madhabahu hii imebeba kitu kwa ajili yako. Mtumishi huyu wa Mungu ametumwa kwa ajili yako. Kwa hiyo kama utakutana kuna mtu mwingine anasema hao ni matapeli, leo ndio nimekufahamisha kwamba hatujatumwa kwa ajili yao, kwa sababu nabii hajatumwa kwa ajili yako. Wao wanaweza wakamwita vyovyote vile. Kwani ilikuwaje? Biblia inasema wale ambao hawakuwahi kuponywa na Yesu, hawakufanya kitu chochote na Yesu, labda hawakupokea chochote. Biblia inasema wengine walisema Yesu fundi seremala, wengine mwizi wa mbao. Kila mtu alisema anavyomuona yeye. Wengine wanasema tumemjua hapa amezaliwa juzi, lakini kuna watu walisema wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Kuna watu walisema wewe labda inawezekana ukawa mmojawapo wa manabii. Kuna watu walisema hapana, wewe sio wa kawaida, unaweza ukawa Mungu wewe. Kuna watu walisema. Kwa nini walisema? Kwa sababu yeye alitumwa kwa ajili yao. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, kama unasikia dalili hizi, madhabahu hii ya Sauti ya Uponyaji iko kwa ajili yako. Endelea kujiunganisha na vipindi vya Sauti ya Uponyaji, na hata kile kinachoanza saa 3. Nataka kukuhakikishia kadri utakavyokuwa unajiunganisha ndivyo ambavyo Mungu atazidi kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya maisha yako. Sasa nimesema kuna Mungu, alafu kuna mjumbe wa Mungu, alafu kuna mahali. Sasa nimeingia moja kwa moja kwenye mahali bila kukuambia. Lazima iwepo mahali ambapo Mungu atatumia kukutana na wewe. Huyo mjumbe atakutana na wewe wapi? Biblia inasema yule mwanamke ambaye alikuwa hana waume anadangadanga ovyo alikutana na Yesu kisimani. Mjumbe wa maisha yake alikuwa Yesu ambaye alimwambia habari za maisha yake, lakini mahali ni wapi? Palikuwepo kisimani. Lazima palikuwepo kisimani. Biblia inasema Zakayo mtu mfupi, alipoamini habari za Mungu anataka kuonana naye, alikutana naye wapi? Biblia inasema alikuwa amepanda juu ya mbuyu na Yesu akakutana naye pale pale chini ya mbuyu, anamwambia shuka Zakayo. Wapi unakutana na Mungu? Hilo ndio jambo la maana kwenye maisha yako. Mahali ambapo unaweza ukakutana na Mungu siku ya leo na naweza kukuelekezea panaitwa madhabahu. Kwa hiyo akiwapo mtumishi tunasema lazima iwepo madhabahu. Sasa hapa tuna mtumishi Nabii Joshua, alafu tuna madhabahu inaitwa madhabahu ya Sauti ya Uponyaji. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu ni Nabii Joshua, alafu madhabahu ni madhabahu ya Sauti ya Uponyaji. Kwa hiyo ukimwamini Nabii Joshua ndani ya madhabahu ya Sauti ya Uponyaji, lazima maisha yako yabadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanaweza wakawa wako nje hawajatutukana wala nini, yaani hawajasema kwamba matapeli, hawajasema kwamba nabii sio mtumishi wa Mungu, hawajasema. Na inawezekana wanaelewa kazi anazofanya, lakini hawajakubali kujiunganisha na madhabahu ya Sauti ya Uponyaji. Kwa sababu hawajakubali kujiunganisha na madhabahu ya Sauti ya Uponyaji, wanakuwa hawajakubali kukutana na Mungu mahali. Mahali ambapo unakutana na Mungu, kizazi cha leo, dunia ya leo, napafananisha kama madhabahu. Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo. Tuone 2 labda. Tuone 3. Haya, mimi nitaanza mbali. Nitaanza 3, alafu huo mstari ninaotaka nitaukuta huko huko. Biblia anasema basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliyowafanya Bwana Mungu, akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti ya msile matunda ya miti yote ya bustani. Mstari wa 2, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika na kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote. Mstari wa 7, wawili wakajikuta kuwa wauchi, wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Kisha mstari wa 8, Biblia inasema kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako nikaogopa, kwa kuwa Mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti nikala. Nimesoma mistari mingi, lakini mistari yangu niliyotaka kusimamia ni hii hapa. Walishakula, yani tuanzie hapa. Walishakula wakakuta wako uchi. Walipoona wako uchi wakasema, tufiche uchi. Tufiche aibu hii. Wakatafuta majani ya mti wakashona wakavaa. Sikiliza nikwambie, kuvaa hakukutosha. Biblia inasema wakaamua wafichame. Biblia inasema wakaondoka kwenye lile eneo ambalo walikuwapo, wakaenda wakajificha kati ya mti. Wakiwa wamefichama, Biblia inasema wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea. Unajua sauti waga haitembei, lakini wao walisikia sauti ikitembea. Nilitazamia kuona kwamba Biblia ingesema wakasikia miguu kwa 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 kwa, wakasikia hatua za Bwana Mungu. Nilitazamia kuona hivyo, lakini Biblia inasema wakasikia sauti ya Bwana Mungu inatembea. Sikia nikwambie, wakasikia sauti ya Bwana Mungu inatembea, inatembea, inasemaje? Inasema Adamu, wakajificha. Kadi walivyoisikia wakazidi wakajificha. Biblia inasema Mungu akafika kwenye lile eneo ambalo kuna eneo ambalo alikuwa anawakuta Adamu na Eva. Siku zote akifika hapo anawakuta. Lakini leo alipofika hapo, Biblia inasema hakuwakuta. Wale ambao wavivu kusoma Biblia, mwanzo huko pale juu alipowapa, Biblia inasema kila siku saa 9 aliwatembelea bustanini. Kwa hiyo kuna mahali hapo ndo walikuwa wanafika, Mungu anawakuta wale wawili, alafu anawatembelea. Sijajua alikuwa anafanya nini, ila aliwatembelea labda kujua wanaendeleaje, labda nahisi. Sasa leo walipokuta wako uchi, waliamua kufichama, waliondoka kwenye lile eneo. Lakini Biblia inasema bado Bwana Mungu alitembea mpaka mahali pale. Alipofika mahali pale hakuwaona, halafu hakujisumbua kwenda kuwatafuta walikokuwa wamefichama. Biblia inasema pale pale anapokutana nao akaongea Mungu akasema, Adamu uko wapi? Adamu uko wapi? Akasema nimejificha. Pale pale wanapokutana Mungu ndo anaongea. Anasema nimejificha. Umejificha eh? Kwa nini umejificha wewe? Basi kwa sababu najua mtakuwa umekula nini tunda nililokataza, kwa sababu Mungu alifahamu wakila tu hilo siku wataona, watajua wako uchi alafu watafichama. Mungu alikuwa anajua yote. Lakini pointi yangu ni hii hapa. Unadhani Mungu alikokuwa ametoka, alikuwa ajui kama Adamu na Eva wamekula lile tunda? Unadhani alikuwa afahamu? Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, unadhani alikuwa hajui wamefichama? Lakini swali langu la tatu, unadhani hakufahamu walikofichama? Yaani Mungu hakujua kwamba wamefichama pale? Unadhani hakujua? Kama yeye anasema jicho lake liko kila mahali, anaweza kuona kila sehemu, hata kuzimu yeye anaweza kukuona. Mungu alisikia, aliona, alifahamu wameondoka pale, wamekula ile tunda, alijua sasa ndio wamekula. Akajua sasa wameshajijua wako uchi, wameondoka. Akajua sasa wamekimbia, wameenda kufichama, na akajua walichofichama. Lakini bado alisubiri muda wa kuwatembelea ufike, ile ile muda, aende pale pale alipowaweka, aseme mko wapi? Yaani aanze kuongea mahali ambapo yeye anakutana nao. Sikiliza nikwambie, hawezi akaongea Mungu mahali mambo ya kubadilisha maisha yako nje na mahali ambapo utakutana naye. Niamini mimi, hawezi. Wapi unakutana naye Mungu? Kuna watu hawana mahali, wanadhani kila sehemu. Wanadhani kila sehemu. Sio kila sehemu unaweza ukamuona Mungu. Nimesema kama nilivyosema, sio kila mjumbe wa Mungu ana majibu yako. Hapana. Hapana. Ndio maana kuna watu walienda Nigeria kwa TB Joshua na walirudi na magonjwa yao. Alafu wanaweza wakasema TB Joshua kuwa nabii. TB Joshua amefanya kazi inayoonekana. Amefanya kazi inayoonekana kwa macho. Watu wanashuhudia mambo makubwa. Lakini kuna watu mimi nakwambia walienda na wakarudi. Na kuna wengine walienda wakafa. Wakafa kabisa, zikarudi maiti. Inawezekana kabisa. Kwa nini? Kwa sababu majibu yao hayakuwepo huko. Majibu yao kutokuwepo huko haina maana Mungu hana cha kufanya kwenye maisha yao. Wenyewe walitakiwa wasikilize ndani yao. Je, kumeitikia? Je, kile kitoto kichanga kimelukaluka kiliposikia habari hizi? Ukiwa makini kwenye mambo ya rohoni, ni rahisi kumwona Mungu anafanya vitu kwenye maisha yao. Kwa sababu mambo ya rohoni yanahitaji umakini. Nikwambie, huo ndio ukweli. Mambo ya rohoni yanahitaji tu makini. Yaani ukiwa makini vizuri, ukatafsiri hali inayoendelea ndani yako, utagundua tu hapa ndio mahali sahihi ambapo Mungu anataka niwepo kwa ajili ya kupokea mafanikio yangu, kwa ajili ya kupokea maisha yangu. Kwa hiyo Mahali ni sehemu inayofaa sana, inayomata sana kwa kipindi cha hiki ambacho unamhitaji Mungu kwenye maisha yetu. Kwa mfano sisi hapa tunaye Mungu, tunaye mjumbe aliyotumwa na Mungu ambaye ni Nabii Joshua. Tunapo mahali ambapo ni madhabahu ya sauti ya uponyaji. Ndio maana ukiwa nyumbani ukasikiliza, ukatazama kipindi chako cha TV, ukajiunganisha vizuri, Mungu anafanya muujiza nyumbani kwako. Kwani mara ngapi mbona nimesikia baba nabii anaongoza kipindi watu wanaponywa nyumbani kwao huko huko. Mimi mwenyewe nimekuwa hapa nimeongoza kipindi kilichopita cha madhabahu ya uponyaji cha mwezi uliopita. Nimeongoza kipindi cha madhabahu ya uponyaji. Si nimeona wale watu wawili wameshuhudia nini viziwi wao. Kuna yule baba mwanae ni kiziwi miaka 7, amezaliwa kiziwi. Hatumfahamu, hatumjui. Ameamini madhabahu ya sauti ya uponyaji nyumbani kwake, amemwamini na mjumbe. Mungu amefungua masikio ya mtoto wake. Hapo ndio mahali ambapo Mungu ameweka majibu yake. Wangapi wanashuhudia yule mwanamke? Kuna mwanamke mwingine tena yeye hana hata television. Ndugu yake ndo amejiunganisha. Ila yeye amemwambia ikifika muda fulani na wewe chukua simu unapiga, jiunganishe na hii madhabahu. Alipiga pale simu, nilikuwa naongoza maombi siku zile. Alisema hakuwahi kutembea yule mama, amelala ndani kwa miaka mingi. Nimeongea naye kwa simu, tumesikia hapa. Nimemwambia nyanyuka kitandani, amenyanyuka. Simama, amesimama. Tembea, ametembea. Tembea mpaka nje, ameenda huko, ametoka mpaka nje kabisa. Ameshangilia, amepiga kelele, amesema Mungu ameponya maisha yangu. Ina maana kuna mjumbe na kuna mahali. Mahali ni wapi? Sauti ya uponyaji. Kama unasali mahali hakieleweki, toroka njoo hapa. Na unahisi ulipotusikiliza ndani yako hakujatulia, jiunganishe huku bwana. Wewe ni wa Mungu. Mungu anaabudiwa mahali. Mungu wa wale sio Mungu wako, hata kama ni yule yule. Mtumishi wa wale sio mtumishi wako, hata kama atatumiwa kwa viwango visipokuwa vya kawaida. Umjue mtumishi aliyetumwa na Mungu kwa ajili yako. Fahamu sehemu ambayo Mungu atakutana na wewe. Okay, ukisoma kitabu cha Mathayo.